Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo hii tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba acha kumshirikisha kila mtu matatizo yako, au acha kumshirikisha kila mtu changamoto zako. Acha kumshirikisha kila mtu matatizo yako, au acha kumshirikisha kila mtu changamoto zako. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na haya mafundisho akafanyike baraka kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninajua ni vigumu kutosema matatizo unayopitia au changamoto unazopitia. Watu wengi wanapenda sana kuwashirikisha watu wengine changamoto wanazozipitia au matatizo wanayopitia. Na hii ni kwa sababu wengine wanataka kuhurumiwa. Lengo la kuwashirikisha watu wengine, wakati mwingine wengine wanahitaji, wanataka kuhurumiwa. Wanataka kuhurumiwa. Lakini mafundisho haya yakafanyike msaada kwako. Nakumbuka pia unapoendelea kuambia watu changamoto unazozipitia, unapoendelea kumwambia kila mtu changamoto unazozipitia, muda si mrefu hautakuwa na mtu mwingine wa kumwambia. Hautakuwa na mtu mwingine wa kumwambia. Hautakuwa na mtu mwingine wa kumwambia. Kumbuka kwamba Mungu ndio msaada, ndio anatakiwa kuwa kimbilio letu namba moja. Haijalishi unapita wakati mgumu namna gani, haijalishi unapita changamoto kubwa kiasi gani, lakini cha kwanza ambacho tunataka kukumbuka, Mungu ndio kimbilio letu namba moja. Ndio kimbilio letu namba moja. Inawezekana ukawachosha watu kwa taarifa, kuwachosha watu na taarifa zako mbaya za kila siku. Wewe kila unayekutana naye unamweleza mambo yako, matatizo yako. Kila unayekutana naye unamweleza shida zako. Watu huwa inafika wakati wanachoka, wanachoshwa na mambo yako, wanachoshwa na matatizo yako, wanachoshwa na taarifa zako. Na ndio maana nakwambia kwamba acha kumshirikisha kila mtu matatizo yako, au acha kumshirikisha kila mtu changamoto zako. Na wakati mwingine watu tu wengine ni mabingwa kuwashirikisha watu matatizo yao kabla hata Mungu hajamwambia. Kumbuka kwamba Mungu anatakiwa awe namba moja, awe namba moja, awe namba moja, awe namba moja katika kila jambo tunalopitia, katika kila changamoto tunayopitia. Hatua ya kwanza ni kumkimbilia Mungu. Hatua ya kwanza ni kumshirikisha Mungu. Haijalishi hao watu wanakupenda kiasi gani, haijalishi wanakupenda kiasi gani, haijalishi wanakupenda kiasi gani, hawapendi kusikia matatizo yako hayo hayo kila siku, kwa sababu na wao wana matatizo yao, na wao wana matatizo yao. Kwa unapowashirikisha watu matatizo yako, wewe kila siku unawashirikisha matatizo yako, wewe kila siku unawashirikisha changamoto zako, watu watakuchoshwa na matatizo yako, watachoshwa na habari zako za kila siku ambazo unawashirikisha. Na kwa nini watachoshwa? Kwa sababu wao wenyewe wana changamoto zao ambao hawajataka kumshirikisha mtu yoyote yule. Hawajataka kumshirikisha mtu yoyote yule. Moja na kuwa ni kweli tunaweza kuwashirikisha baadhi ya watu ambao tunawaamini, lakini siwe kila mtu unayekutana naye unamwambia changamoto unazopitia. Kila mtu unayekutana naye unamwambia matatizo unayopitia. Watu watakuchoka. Watu watakuchoka. Na kwa nini watakuchosha? Kwa sababu kwanza wao wenyewe hawapendi kusikia. Hawapendi kusikia matatizo yako hayo hayo kila siku, kwa sababu na wao wana matatizo yako, wana matatizo yao, na wao wana changamoto zao ambazo wanazipitia, na hawajataka kumshirikisha mtu yoyote yule. Hawajataka kumshirikisha mtu yoyote yule. Tunayo msaada wa kweli ambayo ni Mungu peke yake. Tunao kimbilio la kweli ambayo ni Mungu peke yake. Pamoja na kuwa tunaweza tukawashirikisha watu wengine ambao tunaamini kwamba ni marafiki zetu, wanaweza kutushauri, wanaweza kutusaidia, lakini kimbilio la kwanza iwe ni Mungu. Kimbilio la kwanza iwe ni Mungu. Hatua ya kwanza tunataka katika kila changamoto tunayopitia, katika kila tatizo tunalokumbana nalo, cha kwanza ni kumshirikisha Mungu. Kwa kila mmoja tujizoeshe kupeleka hoja zetu mbele za Mungu, mbele za Mungu zaidi kuliko kwa wanadamu. Tunaposoma kwenye Zaburi 46 mstari wa kwanza, sema Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, na msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Na msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, na msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa kuna wakati maadamu tupo duniani, kuna wakati ambapo tutapita changamoto, kuna wakati ambapo tutapita kwenye dhiki, lakini kimbilio la kwanza iwe ni Mungu. Zaburi inasema kwamba Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu na msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso, kuliko kumshirikisha kila mtu changamoto zako unazozipitia, kuliko kumshirikisha kila mtu matatizo unayopitia, kuliko kumshirikisha kila mtu matatizo ya ndoa yako. Basi ni vema, ni busara zaidi kumkimbilia Mungu, ni busara zaidi kwenda mbele za Mungu na kumwambia changamoto unazozipitia, kwa sababu Mungu anazijua changamoto unazozipitia kuliko mwanadamu yoyote yule. Mungu anajua matatizo yako kuliko changamoto zozote, kuliko mtu yoyote yule anayejua. Na mzuri ni kwamba Mungu wetu anaweza mambo yote. Hakuna jambo lililogumu mbele zake. Lililoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana. Lililogumu kwako, kwa Mungu ni jepesi. Lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana. Kwa hiyo kumshirikisha Mungu ni jukumu la kila mmoja mmoja. Kwa kila mmoja mmoja kukimbilia Mungu kwanza kabla ya kuwakimbilia wanadamu. Kabla ya kuwakimbilia wanadamu na kuwashirikisha matatizo yako, kabla ya kuwakimbilia majirani zako na kuwashirikisha matatizo yako, mkimbilie Mungu kwanza. Mkimbilie Mungu kwanza. Mwambie changamoto unazozipitia, mwambie shida unayopitia, mwambie matatizo unayopitia. Na Mungu huyu ni mwaminifu kwa sababu anatupenda upeo. Anasema leteni hoja zenu zenye nguvu, leteni hoja zenu zenye nguvu. Anasema ombeni nanyi mtapewa, ombeni nanyi mtapewa. Huyu Mungu tunayemtumikia ni mwaminifu. Huyu Mungu aliyetuumba ni mwaminifu. Badala ya kuwashirikisha wanadamu matatizo yako, badala ya kumshirikisha kila mtu changamoto unazozipitia, badala ya kumshirikisha kila mtu changamoto za ndoa yako, badala ya kumshirikisha kila mtu changamoto za familia yako, badala ya kumshirikisha kila mtu changamoto za unazokutana nazo kazini mwako, basi mshirikishe Mungu. Mkimbilie Mungu. Msaada wa kweli unapatikana kwa Mungu. Kimbilio la kweli ni Mungu peke yake. Narudia tena, ni kweli kwamba kuna watu ambao unaweza kuwashirikisha, unaweza kuwashirikisha. Najua kwamba wapo marafiki ambao unaweza kuwashirikisha, wako watu ambao umeshibana nao unaweza kuwashirikisha, lakini kabla ya kumshirikisha hata kama ni rafiki yako, kabla ya kumshirikisha hata kama ni mtu ambao umeshibana naye, mshirikishe Mungu kwanza. Nenda mbele za Mungu kwanza, mkimbilie Mungu kwanza. Huyu Mungu ni mwaminifu, anatupenda upeo, anatupenda upeo, anatuwazia mema, ana mipango mizuri na maisha yetu. Kwa acha kuwashirikisha watu matatizo yako, acha kumshirikisha kila mtu matatizo yako, acha kumshirikisha kila mtu changamoto za ndoa yako, acha kumshirikisha kila mtu changamoto za familia yako, acha kumshirikisha kila mtu changamoto unazokutana nazo kwenye kazi yako. Badala yake mkimbilie Mungu, mkimbilie Mungu. Kumbuka kwamba washauri wa kweli ni wachache. Watu ambao wanaweza kusaidia ni wachache. Watu ambao wanaweza kukupa ushauri wa kweli ni wachache, ni wachache, ni wachache. Acha kuwashirikisha watu matatizo yako. Acha kumshirikisha kila mtu matatizo yako. Acha kumshirikisha kila mtu changamoto unazozipitia. Mshirikishe Mungu, mshirikishe Mungu. Na narudia tena, si kosa kuwashirikisha watu, lakini kumshirikisha kila mtu, kumshirikisha kila mtu. Na tatizo la watu wengi ni kwamba hata wanapowashirikisha watu, wakati wanaoshirikisha watu kabla hata ya Mungu kumwambia changamoto wanazopitia. Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu na msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Zaburi 46 sasa, Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu na msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kuna wakati tutapita mateso, kuna wakati tutapita kwenye dhiki, lakini kwanza tumkimbilie Mungu. Badala ya kuwakimbilia wanadamu, tumkimbilie Mungu kwanza. Tumshirikishe Mungu kwanza. Tumshirikishe Mungu changamoto za ndoa zetu. Tumshirikishe Mungu changamoto za familia zetu. Tumshirikishe Mungu changamoto za watoto wetu. Tumshirikishe Mungu changamoto za maisha yetu. Na baada ya hapo tunaweza tukawashirikisha wanadamu. Na hapo sio kwamba kumshirikisha kasa kila mtu, wale ambao una uhakika watakuweza kukusaidia au wataweza kukushauri vizuri. Lakini kimbilio la kwanza ni Mungu peke yake. Kimbilio la kwanza ni Mungu kwanza. Kimbilio la kwanza ni Mungu kwanza. Acha kumshirikisha kila mtu changamoto unazozipitia. Acha kumshirikisha kila mtu changamoto za ndoa yako. Acha kumshirikisha kila mtu changamoto unazokutana nazo kwenye maisha yako.
Maadamu tupo hapa duniani, tutapita kwenye changamoto tu, na hizi changamoto zipo kwa ajili ya kututengeneza tuwe wazuri zaidi, kwa ajili ya kututengeneza tuwe wazuri zaidi. Na ndio maana Yesu akasema, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Na Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutusaidia. Roho Mtakatifu ndio rafiki yetu wa karibu. Na ndio maana Yesu akasema kwamba ni kweli naondoka, mlikuwa mmezoea mimi kila mkiwa na shida mimi nipo hapa, lakini nitakapoondoka sitawaacha yatima, nitawatumia msaidizi. Na huyo msaidizi tayari yupo kwa ajili ya kutusaidia. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutusaidia. Acha kuwashirikisha matatizo yako kila mtu. Acha kumshirikisha matatizo yako kila mtu. Acha kumshirikisha kila mtu changamoto unazopitia. Badala yake mshirikishe Mungu, na huyu Mungu ni mwaminifu. Atafanya njia kwa ajili yako mahali ambapo huoni njia. Atakusaidia, atakutana na haja ya moyo wako, atakutana haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kumbuka Wafilipi 4:6 asa, msijisumbue katika neno lolote, ila katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Haja zenu na zijulikane za Mungu. Haja yako na ijulikane na Mungu. Haja yako na ijulikane na Mungu kabla hata hajajulikana na mtu yoyote yule, kabla mtu yoyote hajajua changamoto unayopitia. Cha kwanza mshirikishe Mungu. Haja yako mshirikishe Mungu. Kile ambacho unahitaji Mungu akusaidie, kile ambacho unahitaji msaada, mwambie Mungu. Na Mungu wetu ni mwaminifu. Huyu Mungu ni mwaminifu. Kinachotakiwa kutoka kwako ni imani. Amini ya kwamba Mungu sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Na yeye amesema kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Huyu Mungu ni mwaminifu. Hakuna aliye mwaminifu kama Mungu. Na hata kama watu, ndio maana Paulo akasema, hata kama watu wasipokuamini, wasipomwamini Mungu, lakini Mungu atadumu wa kuaminiwa. Mungu atadumu wa kuaminiwa. Mungu atadumu wa kuaminiwa. Mungu atadumu wa kuaminiwa. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka tuko tunajifunza kwamba acha kumshirikisha kila mtu matatizo yako au changamoto unazozipitia. Badala yake mshirikize Mungu. Eleza tatizo lako kwa Mungu. Eleza tatizo lako kwa Mungu. Eleza shida yako kwa Mungu. Peleka hoja yako kwa Mungu. Kimbilio la kwanza iwe ni Mungu na sio wanadamu. Kimbilio la kwanza iwe ni Mungu na wala sio wanadamu. Na pamoja na kuwa unaweza kuwaeleza watu, lakini watu waeleze watu changamoto zako au matatizo yako watu sahihi, na kwa lengo la kusaidiwa, na kwa lengo la kusaidiwa. Wewe kama unamweleza kila mtu changamoto zako, kama wewe unamweleza kila mtu matatizo yako, wewe hauna lengo la kusaidiwa. Mwenye lengo la kusaidiwa huwa anapeleka tatizo lake kwa mtu ambaye anajua kabisa anaweza kumsaidia. Lakini kupeleka kwa kila mtu, kupeleka kwa kila mtu, hiyo sio suluhu. Wakati mwingine ni kujianika, ni kujiaibisha kusiko kwa msingi. Peleka hoja zako mbele za Mungu, peleka hoja zako mbele za Mungu, eleza mambo yako mbele za Mungu. Lakini pia unaweza ukaeleza tatizo lako kwa mtu sahihi kwa lengo la kusaidiwa. Acha kumshirikisha kila mtu tatizo la ndoa yako, tatizo la familia yako, tatizo la bosi wako, tatizo la mume wako au tatizo la mke wako. Acha kumshirikisha kila mtu, acha kumshirikisha kila mtu. Badala yake nenda mbele za Mungu. Msaada wa kweli unapatikana kwa Mungu. Msaada wa kweli unapatikana kwa Mungu na wala sio kwa wanadamu. Wakati mwingine hata marafiki unaowaamini inawezekana kabisa wasikusaidie kwa namna ambavyo Mungu angeweza kukusaidia. Na hivyo ndio maana mambo yako mshirikishe Mungu kwanza, hata kabla ya kuwashirikisha marafiki zako, hata kabla ya kuwashirikisha watu ulioshibana nao. Peleka mbele za Mungu kwanza. Peleka hoja yako mbele za Mungu kwanza, na huyu Mungu ni mwaminifu. Huyu Mungu ni mwaminifu. Atafanya njia kwa ajili yako mahali ambapo huoni njia. Atafanya njia kwa ajili yako mahali ambapo wewe huoni njia. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya, na Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, jina linalopita majina yote, jina niweza. Na kama kuna changamoto yoyote ile ambayo unapitia, iwe ni changamoto ya ndoa, iwe ni changamoto ya kifedha, basi Mungu nafanye sawasawa na tende sawasawa na haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mwambie Mungu shida yako, Mwambie Mungu changamoto unayopitia, na Mungu ni mwaminifu, sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia, hata lisiweze kusikia. Mungu akubariki. Kumbuka kwamba kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, kwenye channel yangu ya YouTube utayapata.